Karibu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Leo katika video hii nimekuletea ishara za mtu ambaye hakupendi. Inaweza ikawa ni mpenzi wako, inaweza ikawa ni mke wako, inaweza ikawa ni mume wako. Sote tunajua kuwa mapenzi ndo maisha, na endapo mtu yoyote yule akakosea kupenda, basi mtu huyo atakuwa amejikosesha moja ya kitu muhimu sana katika maisha yake, na huenda asije kupata furaha kamwe katika maisha yake, kwa sababu mapenzi ndo maisha. Hivyo nakupasa uwe makini sana kumchagua mtu ambaye unampenda, na huyo mtu hakikisha kuwa na yeye anakupenda, kwani endapo ukifanya hivyo, basi wewe utapata furaha katika maisha yako yote. Ishara namba 1, anakuwa hakujali. Sote tunajua kuwa mtu anayekupenda lazima atakujali. Hivyo endapo unaishi na mtu ambaye hakujali na wala hajali kitu chochote kile kuhusiana na wewe, basi jua kuwa mtu huyo hakupendi. Mtu kukujali sio tu kukutimizia mahitaji yako. Kuna baadhi ya watu wanasema, ili mimi nijue kuwa huyu mwanaume ananipenda au ili mimi nijue kuwa huyu mwanamke ananipenda ni lazima anitimizie mahitaji yangu. Mfano labda kwa mwanamke nahitaji kwenda kusuka, mwanaume ambaye atanipatia hela ya kusuka, basi huyu mwanaume ananijali, basi huyu mwanaume ananipenda. Hapana. Kuna wanaume wengine wanaweza kukupatia vitu hivyo kwa nia na madhumuni ya kukutumia tu, na sio kwamba nakupenda kwa dhati kutoka moyoni mwao. Bali kujali nako kuongelea mimi hapa ni ile hali ya mtu kukuonyesha mapenzi. Mfano labda wewe labda ni mwanamke, umeamka toka asubuhi mpaka jioni inaingia, hujaona hata text ya mpenzi wako kukujulia, bwana umeamkaje mpenzi, unaendeleaje na hali yako. Manake ukishaona dalili hiyo kwamba inaweza ikapita siku nzima msitafutane na huyo mtu ambaye mpo naye kwenye mahusiano, basi jua tu kwamba hapo huenda kuna tatizo mahali. Huenda moyo wa huyo unayempenda uko mahali pengine. Hivyo yakupasa uwe makini sana, kwa sababu mtu anayekupenda lazima atataka kujua umeamkaje, lazima atataka kujua unaendeleaje, lazima atataka kujua leo unavaa nini, lazima atataka kujua leo unakula nini, lazima atataka kujua ratiba zako, unaenda wapi, lazima atataka kujua kile unachokipenda, lazima atajitahidi kukutimizia mahitaji ambayo unayataka. Namba 2, mtu anayekupenda ni lazima atakuheshimu na atatambua thamani na mchango wako kwake. Hivyo endapo unaishi na mtu au uko katika mahusiano na mtu ambaye hakuheshimu wala hatambui thamani yako kwake, basi jua kuwa huenda huyo mtu hakupendi. Kwa sababu mtu anayekupenda ni lazima atakuheshimu. Mtu ambaye anakupenda ni lazima atatambua thamani na mchango wako kwake katika maisha yake. Lazima atajua kuwa bwana, mimi pasipo huyu mtu mimi siwezi kuishi, pasipo huyu mtu maisha yangu yanakuwa hajakamilika. Hivyo ukiona mtu wala hatambui, anakudharau, anakutukana, anakuonyesha tabia zisizofaa, basi jua kuwa mtu huyo hakupendi. Kwa sababu mtu anayekupenda ni lazima atakuheshimu. Atakuheshimu kwa marafiki zake, atakuheshimu kwa ndugu zake, atakuheshimu hata ukiwa na marafiki zako. Pia ataogopa kukusaliti, kwa sababu mtu anayekupenda ni lazima atakuwa na hofu ndani yake kwamba endapo nikimsaliti mpenzi wangu, endapo nikimsaliti mume wangu, endapo nikimsaliti mke wangu, nitakuwa ninamvunjia heshima. Hivyo itakuwa ni jambo gumu sana kwa mtu anayekupenda kukusaliti, lakini huwa ni jambo rahisi sana kwa mtu asiyekupenda kukusaliti, kwa sababu hata kikusaliti anakuwa hata ajali. Lakini mtu anayekupenda hata ikitokea kikusaliti, basi utaona tu ile reaction yake kwanza. Unakuta mtu analia, anasota, anapiga magoti, analia mpaka wengine hadi wanagaragara, anakuomba msamaha, naomba unisamehe, nimeteleza. Ila yule ambaye hakupendi hata kikusaliti anakuwa ajali. Bwana umenisaliti, kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unatakaje? Namba 3, mtu asiyekupenda ni lazima atakuwa anakutafutia visababu kila siku ili uweze tu kuachana naye. Na wakati mwingine atakuwa anakufanyia vile vitu usivyovipenda ili tu uweze kuondoka katika maisha yake. Mfano labda wewe hupendi kupigwa, kila siku atakuwa anakupiga. Mfano labda wewe hupendi kusalitiwa, kila siku atakuwa anakusaliti. Yaani atatafuta vile vitu ambavyo huvipendi wewe, basi atakuwa anakufanyia kila siku hivyo vitu ili mpaka ifike hatua wewe uchoke na uamue kuondoka katika maisha yake. Kwa hiyo zingatia, ukiona mtu kila siku anakufanyia vitu ambavyo wewe huvipendi na kila siku anakutafutia visababu fulani ili uweze kuondoka katika maisha yake, basi tambua kuwa huyo mtu hakupendi.
Na ni vyema wewe ukaondoka mapema, kwa sababu huko mbele huenda utaumizwa zaidi. Kwa hiyo endapo ukitambua kuwa huyu mtu hanipendi sasa, kila siku ananifanyia vitu ambavyo vinanikera, kila siku ananifanyia vitu ambavyo vinaniumiza, namwambia usinifanyie hichi, haelewi. Hichi bwana mimi sikipendi, haelewi. Kila siku anakutafutia visababu, wewe leo bwana umefanya hichi, leo bwana hujaweka chumvi nyingi, leo si bwana hujafanya nini. Kila siku visababu haviishi. Basi jua kuwa huyo mtu kashakuchoka tayari na mapenzi yake kwako yamekwisha. Hivyo ni vyema ukaondoka mapema, kwa sababu huko mbeleni huenda utakuja kuumizwa zaidi. Pia mtu asiyekupenda huwa haogopi kukupoteza. Kwa hiyo hata anavyokufanyia vitimbu hivyo vyote, lengo lake kuu anataka wewe uondoke katika maisha yake. Lakini mtu anayekupenda huwa anaogopa sana kukupoteza. Kwa hiyo atajitahidi sana kila siku kukufanyia vitu vile ambavyo unavipenda, na endapo atakufanyia kile kitu ambacho usichokipenda, basi mtu huyu anakuwa ni mwepesi sana kuomba msamaha. Samahani mume wangu nimekosea, samahani mke wangu nimekosea. Kwa hiyo ukiona mtu anaongea maneno kama hayo, basi jua huyo mtu anakupenda na huenda hayo mambo aliyoyafanya kateleza tu. Kwa hiyo unapaswa umsamehe, rudisha moyo wako nyuma. Namba 4, mtu asiyekupenda hatakupa nafasi ya kukusikiliza. Ili mapenzi yaweze kwenda, ni lazima ndani ya nyumba muwe mnasikilizana, au ni lazima katika mahusiano yenu muwe mnasikilizana, kwamba kuna wakati ambao lazima mtu mmoja atulie amsikilize mwenzake, na kuna wakati mwingine ambao mtu mwingine inabidi atulie amsikilize naye mwenzake. Kwa hiyo ukiona uko katika mahusiano au uko katika ndoa ambayo hakuna kusikilizana, yani yeye anataka aongee na neno lake yeye ndio sheria, yani yeye anajiona kama Mungu hakosei na wewe ndio unakosea, basi jua kuwa hapo kuna tatizo. Huenda mtu huyu hana mapenzi ya dhati na wewe, kwa sababu mtu mwenye mapenzi ya dhati na wewe ni lazima atakuwa anakupa muda wa kukusikiliza, haijalishi wewe unaongea pumba kiasi gani. Jambo la kuzingatia ni kuwa ukiona unaishi na mtu ambaye kila wakati yeye ndo anataka aongee, kila wakati anahisi wewe ndo umekosea, kila wakati anakushutumu wewe, wewe umesababisha hichi, wewe umesababisha hichi, wewe umefanya hivi, wewe umekosea hapa, wewe umekosea hapa. Ukimwambia bwana, naomba unipe nafasi na mimi niongee, mtu huyo hataki kabisa kukupa nafasi. Yeye ni mtu tu wa kukutupia lawama wewe, basi jua kuwa mtu huyo hana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa sababu angekuwa na mapenzi ya dhati na wewe, ni lazima angekupa muda wa kukusikiliza. Haijalishi unaongea pumba kiasi gani, angekuwa tayari kuzisikiliza hizo pumba zako, uongee umalize, na atazichambua pumba zipi na mchele ni upi. Kwa hiyo ukiona mtu akusikilizi, hakupi nafasi ya kukusikiliza, basi kuwa makini, kwa sababu huenda mtu huyo akawa hakupendi kabisa. Ziko ishara nyingi sana za mwanaume au mwanamke asiyekupenda, lakini kwa leo wacha tuishie hapo. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, nakutakia wakati mwema na tukutane tena katika video nyingine.